Kwa walimu wa Kiswahili wanaofunza gredi ya saba, natumai mshaweza kujua kuna novela ambazo wanafunzi wanafaa kusoma. Walimu wa Kiswahili ambao wanafunza gredi ya saba wanafaa kuchagua novela moja kati ya nne ambazo zimeidhinishwa na serikali ama KICD. Hizi ndizo novela ambazo zimeidhinishwa na KICD. Mji wa Matarajio, Uteuzi wa Chale, Mshale wa Matumaini na Hidaya. Kwa hivyo, baada ya kuteua, walimu waelekeze wanafunzi kutambua maana na sifa za novela, kwa kuwa watakuwa wakipimwa kupitia novela hizi. Mtihani utakuwa ukiandaliwa kulingana na novela ambayo mwanafunzi amesoma. Mwalimu aelekeze wanafunzi kuweza kujadili maudhui na dhamira katika novela walioichagua. Maudhui ni mada kuu ambayo imezungumziwa katika ile novela na dhamira ni lengo la kuandika. Waweze pia kutambua mandhari mbalimbali na ploti ya novela iliyoteuliwa, kueleza umuhimu wa mandhari pamoja na ploti iliyoteuliwa. Ningeomba ujue ya kwamba novela inakuwa na kurasa 60 hadi 100 na vile vile inaweza kuwa na wahusika si zaidi ya watano, si zaidi ya watano, ni watano kushuka. Kutambua wahusika, kueleza sifa zao, uhusiano wao na mafunzo kwetu. Kwa hivyo mwalimu aelekeze mwanafunzi kuweza kutambua sifa za wahusika ambao wameweza kutajika katika ile novela na vile vile umuhimu wao katika maisha ya mwanafunzi katika kijiji. Pia waweze kuelezwa kutambua mbinu za lugha ambazo tunaziita mbinu za fasihi zimetumika katika ile novela. Asanti kwa muda wako mwalimu. Share tufikie wengi kwa pamoja. Kumbuka, kinga na kinga ndipo moto uwakapo. Pamoja twaweza. Tuboreshe Kiswahili pamoja.